Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye tunamtaka msaada na kumtegemea. Rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala: Ibn Adam, tafarragha liibadati amla sadraka ghina wa asudda fakraka wa illa taf'al mala'tu sadraka shughlan wa lam asud fakrak. Akhrajahu Tirmidhi wa sahahahu al-Albani. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadithi kutoka kwa Abi Huraira anasema ya kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Adam, e mwanadamu, tafarragha liibadati. Na hii ni kahadithi al-Quds. Mtume anasema Allahu yaqul, Allah anasema, ewe mja wangu, jishughulishe na ibada yangu, jishughulishe na kunitii, jishughulishe na kufata amri zangu. Amla sadraka ghina, kifua chako nitakitosheleza, nitakutajirisha, nitakupa. Wa asudda fakrak, na nitaziwia usifikiwe na ufakiri. Wa illa tafal, ukiacha kuyafanya yote hayo, kifua chako nitakishughulisha, nitakupa mambo ambayo katika hii dunia yatakushughulisha, huwezi kuupata utulivu, wala ufakiri kwako siwezi kuuziwia. Kisha akaisoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoisoma ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana yuridu hartha al-akhirah nazid lahu fi harthihi, yule ambaye anataka apate mazuri atakayoyachuma kwa ajili ya akhera, Allah atamzidishia. Na yule ambaye anaitaka dunia na machumo ya dunia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya nini? Allah anampa, na akhera hawezi kuwa na chochote. Ndugu waheshimiwa Waislamu, imethibiti kutoka kwa kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi maarufu ambayo inayosema al-ihsan, wema, huwa an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu. Wema ni wewe umwabudu Allah kwa kutenda mema kama kwamba Allah unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kama wewe humuoni yeye Allah, basi yeye Allah anakuona subhanahu wa ta'ala. Ndani ya Qur'an ametuuliza, alam ya'lam bi anna Allah yara, je, hajui kama Mungu anaona? Arraau staghna, binadamu anakengeuka baada ya kuwa yeye anajiona ametosheka, anafanya maasi, anasahau kama Allah subhanahu wa ta'ala anamuona. Aya nyingine Allah akasema ndani ya Qur'an, alam ya'lam bi anna Allah yara, tumekwisha isoma, inaambatana na hadithi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ambayo Jibril alayhi salatu wassalam alimuuliza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na yaleta maneno ambayo yanaambatana na hadithi hii ambayo mal ihsan, nini wema?
Antabudallaha kaannaka tarao. Ninaileta hadithi ambayo inataka kuambatana na hayo katika mafunzo yetu, ndugu zangu Waislamu. Nayo ni hadithi gani? Ni hadithi ambayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anatuonesha katika mafunzo ya Mwenyezi Mungu. Hadithi kutoka kwa sahaba ambaye ni Hudhaifa, anasema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume alisema halumu ilayya, aliwaambia maswahaba njooni kwangu, njooni, njooni, njooni. Maswahaba wakaja. Walipofika wakakaa pale, maswahaba wanasema fajalasu, tukaketi. Faqala hadha rasulu rabbil alamin, Mtume akamwambia huyu ambaye ametoka muda ni mtume wa Mungu ambaye ni Jibrilu. Sikilizeni mafunzo ambayo Mtume anawaambia maswahaba, akawaambia Jibril amesema namna gani? Nafatha fi ru'i, ameninongoneza maneno ambayo yameingia kifuani mwangu yakanitia uoga. Maneno haya yakasema namna gani? Anna nafsan, ya kwamba nafsi yoyote, lan tamuta, haiwezi ikafa, hata tastakmila rizqaha, mpaka iwe imekamilisha riziki yake. Huwezi kufa, huwezi kutoka katika hii dunia wa ila umekamilisha riziki yako ambayo Mungu ameandika subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia maswahaba, wa in abta alaiha, japokuwa riziki yako itakuja inachelewa, leo unapata, kesho haupati, leo unafanikisha, kesho kutwa haufanikishi, lakini riziki yako Mwenyezi Mungu ameiandika na hauwezi kufa mpaka uwe umekamilisha riziki yako mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kuambia masahaba, fattaqullaha wa ajmilu fi talab, mcheni Mola wenu, mwogopeni Mwenyezi Mungu na mtafute riziki kwa njia iliyokuwa nzuri. Wala yahmilannakum istibta'u rizqi, wala msipate tabu kwa kuchelewa riziki kukujia. Antatlubuhu bimaasiyati llahi, hiyo riziki ukaitafuta kwa njia ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa riziki kwa binadamu, inaweza kuja kwa kuchelewa na inaweza kuja haraka, lakini namna alivyokadiria Mwenyezi Mungu riziki tu itakufikia. Isikilizeni aya. Mungu anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu tumekiumba kwa makadara tukakikadiria. Wewe unazaliwa, Allah amekwisha weka tarehe ya kufa kwako. Allah amekwisha weka muda wa kuzikwa kwako. Wewe umezaliwa upo, wewe hivi muda upo hapa, Allah anajua ambacho utakila baada ya Ijumaa, na wewe unaweza kutiania kabisa, mimi ninakwenda kula chakula fulani, ukajikutana kwenye makadara ya Mungu hakipo, ikaja programu nyingine, kile chakula haujala, yakatokea mengine. Allah ana makadara. Allah ndo anajua kama huyu mja wangu ataumwa diabeti, huyu mja wangu ataumwa mafigo, huyu mja wangu ataumwa maini, huyu mja wangu kadha wa kadha. Allah amekwisha kadiria, na ndio maana akasema ndani ya Qur'an, alladhi khalaqaka fasawwaka faadalak. Allah ndiye ambaye amekuumba akakuweka sawa, mambo yote akayaweka sawa Mwenyezi Mungu, akakunyoosha viungo vikawa ni vyenye kukamilika. Kila kitu Allah amekiumba, na ndio maana akatwambia dalili ya kuonesha ya kwamba ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba mtu hawezi kufa wa ila amekamilisha riziki yake, amekula na lile tonge la mwisho, kila kitu kwake riziki yake amekamilisha, alioandikiwa na Allah imekamilika, kila kitu amekupa hela na nini vikakamilika, ikawa tarehe yako ya mwisho ya kuvimiliki, huwezi kufa mpaka umekamilisha. Allah anasema ndani ya Qur'an, Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, haiwi nafsi kufa ya mwanadamu isipokuwa ina wakati maalum imewekewa hiyo riski kuondoka katika hii dunia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulipe matendo yaliyokuwa mema na atuondolee matatizo.